E bwana, msanii Whozu hapa kuna jambo lake ameweza kuliongea ambalo kiukweli si jambo zuri, lakini nitazidi kuelezea tu ili uweze kujua amekiongea nini huyu Whozu. Nadhani Whozu unamfahamu, ama kama humjui Whozu, ni mwamba fulani ambaye amekuwa kwenye mahusiano na huyu mwigizaji wa Bongo movie ambaye anajulikana kama vile Wema Sepetu, mwanadada huyu ambaye alianza kuingiza Bongo movie zamani sana, kipindi hicho cha marehemu Steven Kanumba. Alikuwa anatisha sana, si eti kutisha eti ni ghost ya yaani alikuwa anafanya vizuri kwenye kazi, lakini mpaka na sasa ameweza kutulia, sijui shida ni nini. Katika mapenzi yake yote amedili sana na wapenzi wengi, lakini mpaka sasa ameweza kutulia na Whozu, lakini pia wameweza kuachana tena. Bwana, mambo ni moto huku. Umbea Media TV ndio inazidi kuletea taarifa hizi na habari hizi kamili, sio porojo tu bali ni habari za ukweli. Bwana, kama bado hujasubscribe sijui unangoja nini? Zidi kusubscribe ili tuzidi kusonga wote na nizidi kukupa madini yote kamili. Sasa hivi juzi juzi msanii huyu wa Bongo Movie ambaye anajulikana kama vile Wema Sepetu aliweza kukata tamaa ya kupata mtoto. Hii ni baada ya kuhojiwa na akasema kwamba mimi nimefikisha miaka 35 na sidhani kama nitapata mtoto, acha tu niendelee kumwomba Mungu. Japo baadhi ya watu wakimwonea huruma wakimwambia bwana, si ufike kwa Pastor Mwamposa aende akuombee tu, lakini anasema anaendelea tu kuomba Mungu. Sasa ni hivyo ndio ambavyo imekuwa. Atafanyaje sasa? Ibidi aendelee tu kupambana na zidi kumwomba Mungu. Lakini Whozu anasema yeye amewahi kumpatia Wema Sepetu ujauzito. Sasa haya ni makubwa mtazamaji, sababu watu wengi wanasema kwamba Wema Sepetu mwenyewe anasema hajawahi kushika ujauzito tena. Lakini Whozu anasema yeye amewahi kumpachika mimba Wema Sepetu. Mtazamaji, hapa kidogo Whozu inabidi atufafanulie kuliendaje hapa, mbona kama syllabus anaipeleka mbio hivi. Sasa Whozu anasema kwamba aliweza kumpachika mimba, ni kweli kabisa, alimpa mimba Wema Sepetu, lakini baada ya kumpa ile mimba Wema Sepetu akawa ni mtu yani, baada ya kumpatia ile mimba wakakaa, alafu wakaja wakakosana. Sasa walivyokosana, basi Whozu akabidi ashike zake na Wema Sepetu ashike zake. Sababu ya kukosana haijafahamika, lakini unajua mambo ya mapenzi mtazamaji. Baada ya kukosana tu kila mtu akafata mambo yake. Sasa Whozu kulingana na mujibu wa Whozu anavyotuelezea, anasema kwamba anahisi ni stress ndio ziliweza kumfanya Wema Sepetu mimba ile itoke, yani ikamwagika. Seti aliitoa ilimwagika. So unajua mtazamaji, kama wewe umewahi kuwa una mke ama una mume, nadhani mpaka hapo unanielewa. Anasema mimba iliweza kumwagika mtazamaji. Hii mimba iliweza kumwagika kutokana na stress alizokuwa nazo Wema Sepetu, alafu alikuwa analia sana. Sasa Whozu anasema yeye ndo aliweza kufanya mimba ile yake iweze kutoka kwa Wema Sepetu. Sasa sijui kama mambo haya ni ya kweli ama Whozu utakuwa ametudanganya hapa. Bwana, kama unahisi ya kwamba Whozu kitu alichokiongea ni cha sahihi, basi zidi kunikomentia hapo, unaambie kama alichokiongea Whozu ni cha kweli ama Whozu alikuwa anatudanganya tu. Bwana, zidi kucomment katika comment section ya Umbea Media TV.